Wakati ambapo vita vikiendelea kati ya Urusi na Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin amependekeza wanawake kuweza kuongeza idadi ya watoto katika familia. Kama ilivyokuwepo hapo awali, familia ya Kirusi ilikuwa na watoto kati ya 5 hadi 8. Hivyo basi Rais Putin amependekeza kwa mara nyingine wanawake kuweza kuongeza idadi hiyo, huku baadhi ya wabunge wakimuunga mkono kwa kutoa wito na mapendekezo tofauti, ambapo mmoja miongoni mwa wabunge hao amefahamisha kwamba pia wanawake ambao wapo kifungoni basi waweze kufunguliwa na sio kufunguliwa ili waweze kwenda kushiriki katika mapambano, katika uwanja wa mapambano, katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, bali kwa ajili ya kuweza kunasa ujauzito, na pindi ambapo mwanamke huyo ambaye ameweza kuachwa huru kwa muda, pindi ambapo atakapoonyesha ishara na vithibitisho kuonyesha ya kwamba mwanamke huyo amenasa ujauzito, basi atafutiwa kesi inayomkabili moja kwa moja kwa kuwa atakuwa na mchango mkubwa katika jamii. Hivyo basi Rais Putin amekumbusha ya kwamba familia ya asili ya Kirusi tangu zama hizo, kabla ya mabadiliko ambayo imeonekana kuwa ni mabadiliko ya kimkakati ulimwengu mzima, kwamba familia ya Kirusi, familia ambayo ilikuwa ikijiheshimu na kuheshimu tamaduni za Kirusi, ilikuwa na watoto kati ya 5 hadi 8. Hivyo basi umewadia muda wa kurejea katika tamaduni hizo na kutoa wito wa kuendelea kuheshimu utamaduni huo ambao uliungwa mkono na rais wa zamani wa Urusi Stalin. Na wito huo uliotolewa na Rais Putin umepokelewa kwa mitazamo tofauti kama ilivyo kawaida. Kuna baadhi ya raia wa Urusi ambao wamefahamisha kwamba itakuwa ni vigumu katika nyakati hizi ambazo tayari tumekwisha fikia, kwa kuwa watu wengi wanaishi mjini na kipato wanachopata ni vigumu kabisa kuweza kulea familia hata ya watoto wawili, wakati ambapo Rais Putin anatoa wito wa kuweza kujifungua watoto hadi 5 aidha 8. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa watu ambao wanamiliki labda nyumba yenye vyumba viwili, ambayo itakuwa ni vigumu kabisa kuweza kuwahudumia watoto zaidi ya 5, kipindi ambacho hata watoto wawili aidha watatu ni vigumu kuweza kuwahudumia. Na katika juhudi za kuwashawishi wanawake nchini Urusi kuweza kujifungua kwa kiasi kikubwa, kukitolewa zawadi ya dola 240 kwa mwanamke ambaye anayejifungua na kutolewa kama vile mtaji kwa mtoto ambaye amezaliwa kiwango cha dola 6,000 kwa ajili ya kuandaa maisha baadaye ya mtoto huyo ambaye amezaliwa katika familia hiyo. Ni wazi ya kwamba kila mwanamke ambaye atakayejifungua basi atapewa kiwango hicho cha dola 6,000 na dola 240 baada ya kujifungua kwa ajili ya matayarisho na maandalizi ya mtoto huyo pindi ambapo atakapokuwa anakuwa na kupata malezi bora. Na mbunge mwingine wa kike amewatolea wito wanawake nchini Urusi kutosoma muda mrefu aidha kutozamilia kwa muda mrefu katika masomo ya juu, akifahamisha kwamba wanapoteza muda mrefu wakiwa masomoni, wakati ambapo wangekuwa tayari wamekwisha anza kujifungua na tayari wangeweza kufikia kiwango cha watoto ambao Urusi aidha taifa la Urusi linahitaji katika kukuza jamii ya Warusi. Pendekezo hili la rais wa Urusi kuwatolea wito wanawake kurejea katika tamaduni ambazo zilikuwa ni za utamaduni wa Urusi, familia kuwa na watoto zaidi ya 5, umepewa kipaumbele kwa mara nyingine kutokana na hali ambayo inashuhudiwa magharibi ya kwamba familia nyingi barani Ulaya zimekuwa na mtoto mmoja aidha wawili, na mataifa mengi ya Ulaya yameonekana ya kwamba kuna uingiliano mkubwa ambao unataja kwamba raia wenye asili ya mataifa hayo wamepungua kwa kiasi kikubwa na kuonekana ya kwamba ni raia wenye asili ya Africa na Mashariki ya Kati ndiyo ambao wanachukua nafasi kubwa. Ukiangalia familia za watu weusi katika mataifa ya Magharibi ndiyo familia ambazo zina watoto kati ya 5 hadi 7, na familia za Kiarabu ambazo pia zina watoto zaidi ya watatu katika familia hizo. Hivyo basi familia za wazawa ambao ni wazungu wametolewa wito katika mataifa hayo kuweza kuangalia kwa jicho la tatu hali ya mabadiliko ambayo yanashuhudiwa katika mataifa ya Magharibi. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, ningekuomba tu ujiunge na chaneli yetu, inatosha kuwa mchango wako kwetu.